Siku hizi kumekuwa kuna utaratibu wa viongozi mbalimbali hasa wa nchi kuzipa hamasa iwe timu ya taifa ama vilabu hapa nchini, maarufu ni goli la mama. Rais wetu amekuwa na huo utamaduni wa kuwapa nguvu kuanzia timu ya taifa mpaka vilabu. Kuelekea kwenye mchezo hii ya marejeano wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, mama pia yupo, kuna goli la mama. Sasa hapo kwenye Old is Gold nipo pia na mpo wangu Teacher Tigana Lukinja, tutaangalia hamasa ambazo viongozi wanazitoa, na pia tumeenda mbali zaidi viongozi wakiwa sasa michezo labda inachezwa Simba na Yanga ile wamecheza, wameanza Simba wamekuja Yanga, kiongozi mkubwa wa nchi yupo pale. Hii inachochea vipi hizo timu kufanya vizuri, ambapo hapa pia tutaenda kwenye uzamani zaidi. Je, ishakutokea tukio kama hilo? Teacher mimi atanipeleka huko.
Naam. Upo sahihi, upo, yes.
Tumeanzia mbali, twende huko kwenye uzamani wetu.
Upo sahihi, upo sahihi. Kwanza nitakupa principle ya football ambao maybe inafanya kazi na michezo yote, lakini mimi nitasimama kwenye football, mchezo ambao nimeu experience, nimeuishi na ninauishi mpaka nyakati hizi. Kuna kitu tunakitohoa kutoka kwa wenzetu wazungu ambao wanafanya sana research na tafiti mbalimbali zinazohusisha mchezo wa mpira wa miguu. Wana kitu wanaita role of winning, kama sala ya ushindi au kanuni ya kupata ushindi kwenye timu. Mara nyingi ile kanuni inasimama na inaanza na good players, ambao ndo quality players wanaingia hapa, sijui good players, alafu pili plus kuna kitu wanasema scientific, wanasema equipment, kwa maana uwe na wachezaji wazuri, uwe na vitendea kazi vizuri, equipment. Alafu cha tatu kinakwenda kwenye wanasema scientific training. Yaani ukiwa na wachezaji wazuri, ukawa na vitendea kazi vya mazoezi vizuri, ukaja na kitu cha tatu, mwalimu mzuri, scientific coach. Hapa tu maeneo haya matatu unaweza kupata ushindi moja kwa moja kwenye football. Lakini ukitoka hapo unakuja kwenye administration. Tunasema timu zetu kwa mfano katika ngazi ya klabu zina utawala, ndo administration. Administration wajibu wake nini? Kutimiza mahitaji ya kupata wachezaji wazuri, vifaa vizuri, na huku mwisho kocha mzuri wa mwajiri, kama ambavyo vilabu vyetu tunaona vimefanya hivyo. Ukitoka hapo unakwenda kwenye administration. Kwa nini administration ina nafasi kubwa sana? Administration kama iko kwenye mfumo wa hisa na nini, kama hamuimbi wimbo moja, hamuendi sambamba, inaweza kutokea mtafaruku mkubwa, mambo yasiende kwenye klabu au kwenye taasisi yote ya michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kwenye kitu cha tano huwa wanasema motivation. Sasa sisi tukajikite kwenye motivation. Motivation ni kitu gani? Morali ambao inaweza ikaleta tunasema determination au ari ya mapambano. Yaani mtu akawa anaipambania taasisi yake akiwa anajua kwamba nafanya haya kwa faida hii, nimehamasishwa, labda tukishinda mchezo huu tunapata magari, tunapata fedha nyingi. Ishawahi kutokea hapa Simba mwaka 1993, wakati huo gari aina ya Kia ndo zinaingia. Simba walikuwa wanacheza michuano mikubwa kama hii ya klabu bingwa Afrika nyakati hizo. Mfadhili wao Azim Dewji akatoa ahadi ya gari aina ya Kia. Wachezaji walipambana mpaka nukta ya mwisho. Bahati mbaya sana walifungwa bao 2-0 na Stella Abidjan katika uwanja wa Uhuru hapa. Kwa ile motivation ikawa imekwisha. Hakupewa magari yale yaliyokusudiwa, lakini baada ya majadiliano,
Bwana Mpwa, hiyo ndo stori ya mashabiki wa Simba na Yanga walikuwa pamoja, baada ya Simba kufungwa kawageuka.
yes, ilikuwa dakika 45 ya kwanza Simba Yanga wanamsupport Simba kwa nyimbo nzuri kabisa, nakshi na vijigamba.
Vyuma vilivyoingia tu watu wakabadilika.
Baadaye Simba alikuja kuwa nyuma katika magoli mawili yaliyofungwa na mtu aliitwa Jean Bolizozo. Yule Jean Bolizozo baada ya kufunga yale magoli, mashabiki wa Yanga ndo wakaanza kuimba uzalendo umetushinda, uzalendo umetushinda. Na mpaka leo nyimbo hiyo ni maarufu sana wanapokutana na watu wawili kwamba uzalendo umetushinda.
Bwana.
Ni miaka karibu 30 na kitu iliyopita toka situation hii imehappen.
Sawa, tuendelee Mpwa.
Sasa basi kwenye motivation, kwa maana sasa morali ya mchezo ina categories tofauti. Yupo ambao anathamini kwenye fedha, yupo ambao anathamini kwenye mtu mkubwa kumuunga mkono. Mtu mkubwa kumuunga mkono.
Kumuunga mkono.
Mfano kiongozi mkubwa wa nchi kama ambavyo baba wa taifa nyakati hizo Mwalimu Nyerere ana historia kwenda viwanjani ambapo alikwenda kuung'amua madudu yetu. Inatajwa simulizi moja ya jezi kufanana, Timu mwenyeji akalazimika kuvua jezi, acheza kitumbo wazi na baba wa taifa yuko pale. Kitu kile inaaminika kumpendeza kama ni kweli simulizi hii, kwa sababu ina miaka mingi sana. Lakini nyuma ya hapo tumekuja kuona viongozi mbalimbali walikwenda kuimotivate timu. Tunaposema asili ya neno Tanzania ni kichwa cha mwendawazimu linakuja mwaka 1993 ambapo katika mechi ya klabu bingwa ya Simba Sports dhidi ya Stella Abidjan, hiyo hiyo ambayo nyuma ina simulizi za magari aina ya Kia, ambao kaka zangu wengi wazee wetu walikuja kupewa gari nje ya mtazamo wa Kia, wakapewa Corolla. Akina Godwin Aswile wanatuambia hayo, akina Mohamed Mwameja, kakaangu marehemu Idi Suleiman Mea alikuwa kwenye kikosi hicho, kwamba ilikuja kubadilishwa gari kwa sababu mchezo wa fainali walipoteza, lakini mgeni rasmi alikuwa hayati Mzee Mwinyi, na ndipo alipo introduce kwa mara ya kwanza neno Tanzania sisi ni kichwa cha mwendawazimu.
Mwenda wazimu.
Baada ya utawala wake amekuwa na Mzee Mkapa. Mzee Mkapa, sina kumbukumbu nzuri ya kufika uwanjani kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia katika utawala wake timu zetu zilifanya vizuri mara kadha.
Vizuri.
Lakini kwa nini tunaita Estadio di Mkapa? Ni kwa sababu ya utawala wake ndio ulileta kile kiwanja. Mzee wangu aliyefuatia, hapa tunamzungumza Jakaya, several times, several times uwanjani Uhuru, yes, na taifa ile.
Eh. Namkuta.
Mechi mfano ya Brazil naikumbuka sana, alituletea Brazil, akina Dunga, akina Ricardo Leite Kaka, Ricardo wa moto yule alicheza hapa Dar es Salaam, akina Shilton, yes, tunakula 5-5-1, unajua mdogo wangu Jabi Stima ana score goli.
Kumbuka hiyo. Nyanda Shilton hiyo. Yeah, Stima, yeah.
Kulikuwa kuna mtoto mmoja alicheza Chelsea, Brazil mweusi yule, tulikuwa tunamuita Ramirez, yes, funga goli moja la mbali sana, president alikuwepo.
Mweusi Ramirez, Ramirez, yes. Yeah. Yeah.
Kwenye utawala wa Mheshimiwa Magufuli pia tumebahatika kwenye mchezo wa mwisho, amewahi kuja mechi za Simba na Yanga kwa kumbukumbu yangu, lakini pia kwenye mchezo mmoja ulihusisha, ulikuwa mwishoni mwa msimu, Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports, unbeaten run ambao alikuwa anaiendesha Simba alikuwa hajafungwa, baadaye anakuja anapoteza ile mechi, Kaseja anadaka penalty ya Okwi kama una kumbukumbu nzuri.
Na Simba Sports. Kumbuka hiyo. Yeah. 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 Nakumbuka. Yeah.
Yes, basi baada ya hapo ukaja utawala wa mama mara kadha tumekuwa naye uwanjani.
Mama, yeah.
Yes, lakini ninachotaka kusema kwamba haijalishi mgeni atakaye kuwepo kwenye mechi ya hizi mbili zinazokuja, ila sidhani kama nitaona Watanzania wanapoteza kwenye ardhi ya nyumbani. Naamini sana kwenye timu zetu hizi mbili zinazotuwakilisha kufanya vizuri. Sasa motivation pia ukikosa kuitumia vizuri inageuka fursa kwa mwenzio, kwa sababu hofu na nini.
Yeah.
Kuna simulizi moja mwaka 1990 na 1970 na kitu, 79 70 na ngapi, Simba alikuwa amefungwa hapa Tanzania na Mufulira Wanderers bao 4.
Yeah.
Akawa anakwenda Mufulira Wanderers ni timu kutoka Zambia, na ilikuwa ni mfumo huu wa knockout, yani mtoano, zile tunasema ngumi jiwe.
Zambia.
Sasa umeshafungwa 4 katika ardhi ya nyumbani kwako, mategemeo ya kwenda kupata bao 5 away ni ngumu sana kuwa na fikra hizo, si ndivyo? Ni ngumu sana kuwa na fikra ya kwenda kupata ushindi wa bao 5, lakini Simba walikwenda.
Sana.
Simba walikwenda na walipata bao 5. Inaaminika rais wa Zambia nyakati hizo Kenneth Kaunda alikuwa uwanjani na timu ikaloa bao 5 na Simba Sports ambayo alikuwa anaonekana, yani ukiweka in terms of percentage 95 zinasema Simba akatoka, ni 5 tu za wabishi na wakaidi ndo zilikuwa zinasema kwamba Simba anaweza kuendelea kwenye kusonga mbele, na kweli akasonga mbele.
Kaunda. Ah. Sasa bwana, eh.
Kwa hiyo motivation ya personal, yani ya mtu mkubwa, figa kubwa inapofika uwanjani ina vitu viwili behind.
Mm. Mm. Mm.
Hata Mzee Kikwete niliwahi kuona nukuu yake moja, na alituambia mara nyingi tunakuwa naye taifa, alituambia bwana, kuna wakati nikaamua sasa nisiende viwanjani kwa kuwa watu wanatoa rekodi ya mechi ambazo nilikwenda nikiwa taifa tukapoteza.
Eh. Ah.
Yani mechi ambazo rais wa nchi, nafikiri pia zipo zilizohusisha national team ambazo alikwenda bahati mbaya timu ikapoteza.
Mm.
Lakini unajiuliza swali hili dogo tu jepesi, hivi sisi Brazil ile imenona vile,
Mm. Hii
tunapataje ushindi kwa Brazil hapa nchini?
Ah! Ilikuwa ngumu.
Tunataka kwenda kumlaumisha mtu basi.
Lakini kiukweli sio jambo jepesi kwa timu kama Brazil ambao walikuwa kilomita kadhaa mbali za kimafanikio.
Mm. Mm.
Wachezaji wakubwa wanacheza Europe kila wiki, unawaona wiki in wiki out, waje wabato na Tanzania ndo kwanza wakati huo professionalism sio kama ya sasa, watu hawajawekeza hivi.
Ndo Mm.
Jabir Stima mchezaji mdogo, nafikiri alikuwa anacheza timu gani nje kabisa hizi timu kubwa za Kariakoo, mdogo ndio alopata bahati ya kuscore goli lile.
Mm. Ndo. Mm.
Sasa unacheza na kina Luis Fabio, nadhani unawakumbuka akina Arthur Melo, akina Caesar, yule goalkeeper Julio Lea Caesar, wa Inter, umenielewa?
Ah, sio mchezo, nakumbuka. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Kwa Inter kipindi kile. Mm.
Kwa hiyo ukisema kwamba labda mtu fulani alikuwepo ndio maana tukapata matokeo, huwezi kuwa sahihi.
Mm.
Kwa Brazil alikuwa na deserve kutufunga kwa sababu alikuwa kilomita kadhaa mbele kwa ubora.
Mm. Sawa, tumeng'amua mambo mawili kwenye ya Old is Gold, ambapo tumetazama hiyo historia mwaka 1970 na ya Mufulira Wanderers dhidi ya Simba Sports, ambao baadaye Simba kama unakumbuka mpo alitumia pia dhidi ya Kaizer ilikuwa hapa eh?
Yes. Ndio.
Walikula chuma 4 South Africa, wakaja hapa sema ndio
Na utofauti upo.
ikawa tofauti.
Kule walikula away, wakaja kubadilika nyumbani hapa sasa kina Mwini akaduguda.
Kula away, wakasema tuibadilishe tuilete ya Mufulira. Na wakumbuka kina Kaduguda ndio walikuwa wanasema tunatoka Mufulira. Ikawa tofauti.
Sasa shumu umepigwa hapa, alafu unakwenda kubadili ugenini.
Alafu unaenda ugenini. Sawa, na nyingine ambayo tumeitazama ni hiyo ya Stella Abidjan finali, ambayo baadaye ilikuwa tena maarufu baada ya Yanga kuondoka na medali kule Algeria kule. Ikarudi hiyo kwamba Simba chukua nafasi ya pili, sio ni nini, tuoneshe medali.
Yes, ikarudi.
Ilirudi pia hiyo ambayo tumeitazama. Sawa, wewe endelea kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare. Ukiandika jina la KM Media5 utatupata. Instagram na TikTok jina ni hilo hilo utatupata. Mimi ni Iddy Nonga, nilikuwa na Teacher Tigana Lukinja.